Karibu ni kupitishe katika magazeti ya asubuhi hii ya leo ya Oktoba 25 mwaka 2024, na nikianza na gazeti la Mwananchi limeandika vilio rafu kura za maoni, Gachagua serikali Kenya hapatoshi, Mpina agonga mwamba kesi ya spika AG trilioni 1 kung'arisha barabara za mitaa da, ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Sababu za mtu kuanguka anapotoka usingizini kwenda haja, ukurasa wa 18, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi, tutaendelea kujenga miundombinu ya usafiri usafirishaji, ahidi kujenga daraja la Charawe Kwaka Uzing'ambwa, habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Mashambulizi ya Israeli yaua watu 2530 Lebanoni, kufunga tamasha la kimataifa la utalii leo. Serikali kusimamia miongozo ya katiba kuwapa ulinzi watoto, imeandika hivi gazeti la Zanzibar Leo. Lakini kuna habari hapa imesema masoko ya Jumbi Mwanakwerekwe kufunguliwa wiki hii, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika Volkswagen kutumia bandari ya Dar kwa bidhaa zake. Dr. Biteko aeleza Tanzania ilivyojipanga upatikanaji umeme. Shule ya kata yaweka historia katika Tehama, ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo limeandika Samia kutandaza lami jiji la Dar, mikopo ya wajasiriamali wadogo yanukia. Imeandika hivi gazeti la Tanzania Leo. Mgunda aanza na Simba, ukurasa wa 24, habari kwa undani zaidi. Zanzibar yavuka lengo ilani ya CCM, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Nikikamata gazeti la Wamachinga lenye limeandika miradi ya DMDP awamu ya pili ya iva, shule ya kata yaweka historia katika Tehama, miaka mitatu ya Rais Samia, ongezeko la makusanyo madini ya paa, Dr. Biteko mifumo imara gridi inaimarisha upatikanaji umeme, Makoba kupaa kwa uchumi wa Tanzania kutaongeza uwekezaji nchini. Imeandika hivi gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Lakini gazeti la Mwanahabari limeandika trilioni 1.2 kuboresha miundombinu da, ujenzi bomba la mafuta ghafi wafikia asilimia 43.5, wazalishaji magari Ujerumani watumia TPA, kupaa uchumi wa Tanzania kutaongeza wawekezaji nchini Makoba, wananchi Mbeya wapongeza kusogezwa elimu ya fedha, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Tume ya madini ya ainisha mafanikio yake miaka mitatu ya Dr. Samia. Gazeti la Nipashe lenye limeandika utafiti Muhimbili, maajabu ya muziki katika tiba ya ubongo, wataalamu waumiza vichwa matumizi yake ofisini, likizo za ugonjwa, ukurasa wa 5, habari kwa undani zaidi. Madiwani CCM wadaiwa kupigana kura za maoni serikali za mitaa. Waziri aagiza mchakato uanze kurejesha jiji la Dar lililovunjwa, habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Nipashe. Mwambusi ajipanga kuisimamisha Yanga, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Dira ya Tanzania limeandika miaka mitatu ya Rais Dr. Samia, ongezeko la makusanyo ya madini la paa, wazalishaji magari wa Ujerumani watumia TPA, Makoba kupaa kwa uchumi wa Tanzania kutaongeza wawekezaji. Dr. Biteko mifumo imara ya gridi inaimarisha upatikanaji wa umeme. TAMWA TCRA waongeza muda wa kupokea kazi tuzo za Samia Kalamu Awards. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika ziara ya Rais Samia Korea Kusini, rekodi mpya mikataba 8 miradi ya DMDP ya sainiwa. Tanzania Pakistani kupanua wigo wa ushirikiano zaidi. Samia paisha makusanyo ya madini kwa miaka mitatu. Madereva 95 wafungiwa leseni za udereva. Gazeti la Majira ndilo ambalo naifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo.